Naitwa Kiko Elias, ni mzaliwa wa Musoma, kijiji cha Butiama. Maisha yetu katika kijiji hichi yalikuwa ni magumu kiasi kwamba hata ilipofikia kaka yangu Mwasopo alisafiri kuelekea jijini Dar es Salaam kutafuta maisha. Alipambana sana, alikuwa anatutumia hela ya kula, tunafurahi tukiona, lakini pia alikuwa akija nyumbani akituonyesha mazingira anayoishi Dar es Salaam ni mazuri na ya kipekee. Lakini wakati fulani Mwasopo alikosekana kwenye simu kaka yangu, na ndipo maisha yalipozidi kuwa magumu zaidi, nami nikaamua kufunga safari kuelekea jijini Dar es Salaam kumtafuta kaka yangu Mwasopo. Baada ya kufika jijini Dar es Salaam, kwa mara ya kwanza namuona kaka yangu, alinipokea kwa furaha kubwa sana, na ndipo nilipoelekezwa au na kuelekea kwa kaka yangu tukiwa pamoja pale anapoishi. Tulipofika nyumbani kwa kaka yangu kumbe anaishi kwenye kijumba kidogo cha udongo ambacho ndani yake hakina umeme. Nilitamani sana kumpigia simu mama kumweleza uhalisia wa kaka yangu Mwasopo, lakini ndani yake kaka yangu alinisihi nisimpigie mama simu na wala nisimweleze kwa sababu mama ana ugonjwa wa moyo, hivyo nikimweleza huenda atapoteza maisha. Na ndipo nilipoamua nami kukaza na kupambana katika jiji la Dar es Salaam, na kazi yangu ya kwanza niliamua kuuza mitumba mjini Dar es